Wanabunge power. Wanabunge power. Mimi kama Kamau wa Kisumu mwenye sasa anajulikana nyani haoni kondole. Watu wa UDA wote hawaoni kondole yao. Hiyo ni kitu ya kwanza. Watu wa UDA wote ni wao manyani na waoni hiyo kondole. Watu wa UDA wote nyinyi hamuoni kondole yenu, hamjielewi. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, Baba Raila Amolo Odinga, sasa hivi umetoka umeenda nje. Sisi sasa tumewekewa, mimi kama mwanaume nidunge mwanaume mwenzangu. Tunalazimishwa sasa mwanaume na wao mwanaume. Inawezekana? Mwanaume na wao mwanaume?
Hapana.
Na sasa mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanamke wanasema wakaweka hiyo kitu ndani yaje? Mwanamke na mwanamke anaweka ndani yaje? Sawa, mwanaume na mwanaume na mnasema ni matako. Mwanaume mwanaume ni matako. Mwanamke na mwanamke wanaweka na ndizi. Itakuwa na ndizi. Sisi hatuna ndizi kama ndivyo Wakisii wakati ndizi wote tutaki ndizi. Ndizi haitaisikia utamu. Kwani Mungu hakujua venye aliweka hii kitu? Hii kitu itakuwa kazi yake ni nini? Sisi tunaweka hiyo kitu direct na software yenye tulipewa. Hakuna venye hiyo kitu inaweza kuwa na ndizi. Kitu ya kwanza. Tunataka tuingize hiyo kitu kama imeparara na inatoka kama iko na mafuta. Ndio tujue tunafanya kazi. Hii serikali itajua aje tunafanya kazi. Na kama ni hivyo Ruto anataka mwanaume kule mwanaume achukue mwanaume aoe, aongeze bibi ya pili. Aongeze bibi ya pili. Azae nayo ndio tujue yeye ni rais. Hakuna venye unaweza sema hii Kenya sasa imefika mahali sasa mwanaume anadunga mwanaume. Hii mafuta itatoka wapi? Ama Mungu alikuwa mjinga? Hiyo mafuta imewekwa na itatoka wapi? Huwezi weka kitu kama iko dry inarudi nje kama iko dry. Ndio maana tunasema sasa wakati imefika, tunaambia Raila Amolo Odinga, umetoka nje ya Kenya, tunaomba urudi. Tutakulana hii kitu hadi lini? Tunalazimisha tukule matako kwa matako. Rudi. Tukienda kwa hiyo Pastor Ezekiel, hii serikali inacheza na sisi ya kutosha. Mbona tu ni Pastor Ezekiel? Mbona tu ni Pastor Ezekiel? Lazima tujiulize. Mbona ni yeye? Inamaanisha kuna kitu hapa ndani yenye sisi tunafichwa. Na hatutakubali na hiyo. Ndio maana mimi nasema sisi tunasimama na Pastor Ezekiel. Ule mwenye anaweza simamisha kiwete yenye mguu yake iko inaweza tembea. Ule mwenye anaweza kipofu aongee. Na ndio maana mimi nasemanga mimi kama unaheshimu Pastor Ezekiel, Raila Amolo Odinga na Mungu. Mimi ni Mungu direct. Tunasema Mackenzie, tuende kwa Mackenzie. Mbona si kanisa ya Mackenzie na ni kanisa ya Ezekiel? Bwana, hii serikali waje kutupima akili bwana. Sisi tumejua kenye inaendelea. Haraka haraka haina mwendo. Methali imesema hata haraka haraka haina mwendo.
Hata haraka haraka.
Haraka haraka haina mwendo bwana. Hivyo tu.
Hata haraka haraka.
Penye imefikia tunasimama na ukweli yetu bwana. Ha? Hatuwezi beba wajinga, ni kama sisi hatujui kenye inaendelea. Tunajua penye Kenya inasonga na lazima tusimame imara. Youth oye! Jacaranda oye! Vijana power! Vijana ria! Mimi nasema ukweli. Tukisimama na hawa vijana, Kenya itakuwa salama. Tunaongea kama mimi natoa machozi. Juu sasa penye Ruto anatuambia na Ruto na Gachagua, heri Ruto. Gachagua tuwachwe nayo. Sisi wote tumeenda Nyando. Gachagua akuwe rais. Na mimi nataka kusema maneno ya handshake. Handshake inakuja, mpende msipende. Sisi tumedharauliwa. Sisi kama watu wa Nyanza tunaambiwa tuko kwa serikali. Sisi tulikuwa na hesabu zetu. Nyinyi wenye mnajifanya watu wa Central, tunataka kuona sasa penye mtakuwa. Gachagua alikuwa anafikiria ni ile yangu 10, yako 10. Hii sasa ni ya Ruto 5, yetu 10. Ya Ruto ni 5, tumekubali. Alafu next yetu 10. Baba akisema ni Kalonzo, itakuwa Kalonzo. Na sisi tushajua hii kitu sasa imefika wakati tunasema hivi. Sasa hizi Gachagua anataka kutolewa nje, acha nimwambie siri. 2027 hii handshake ikikuwa, hii Kalonzo mwenye mnadharau hii ndiye atakuwa deputy. Ni Kalonzo ndiye atakuwa deputy ya Ruto. Na 2032 Kalonzo ni rais. Na baba atasema hivyo. Na baba akisema ni hivyo, sisi hatutapinga. Ndio maana sisi tunasimama na vijana na tumesema imara, Ruto hatuwezi kula matako kwa matako. Tunataka matako kwa kuuma bwana.
Kwani kuma inaitwa aje? Mimi nasema hiyo ni ukweli bwana, kwani wewe umezaliwa na nini?
Matako kwa
Sisi tunataka matako na hiyo kitu basi. Asanteni sana, Mungu awabariki.